Happy birthday Zuchu. E bwana, sherehe ya Zuchu siku ya jana walivyokata keki kwa mara ya pili tena. Hii kwa wenzetu wenye pesa mastaa huwaga wanaifanya sana. Kuna zile party za birthday, baadaye wakikaa hivi wanaamua tu kufanya after party ama birthday party nyingine, yani huwaga ni kawaida tu kwao kwa kuwa wao tayari wana pesa. Sasa Zuchu bwana, tuliona jana jinsi ambavyo sherehe yake ilivyoenda. Hakika ilikuwa ni sherehe ambayo imefana, imependeza, ilialika mastaa pamoja na wadau mbalimbali, marafiki wa karibu. Tuliona wakina Gigy Money, kina Masha Love na wengineo wengi waliojaa pale na kwenda kula keki pamoja na bibi Zuchu. Lakini pia kulikuwa na time ya Zuchu ambayo alitumia kuweza kuwafurahisha wale wageni wote waalikwa walioweza kufika pale. Namna si nyingine bali ni ya kuweza kuwaburudisha kwa kazi yake ya muziki. Tunajua Zuchu anaimba muziki mzuri sana, hivyo basi akachukua nafasi ile kuweza kuwaimbia, lakini pia ikafika time wakapanda stage yeye na Diamond Platnumz kwanza kutumbuiza, kuimba, kucheza na kuenjoy na kuweza kufurahika sana. Sasa birthday hii ya Zuchu imekuja kwa wakati mzuri ambao mapenzi yao pia sasa hivi yako moto sana. Kila mtu analijua hili, anazungumza kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz sasa hivi kusema kwamba hawa watu hawako vyema, basi huyu ni muongo, kwa sababu hawa watu sasa hivi wanapendana sana na mapenzi yao bwana hayazuiliki tena, kwa sababu kama ingekuwa kuachana kwa visa ambavyo wamefanyiana Diamond, haswa kwa mambo ambayo yanasemekana Diamond amemfanyia Zuchu, basi wangekuwa walishaachana, lakini bado hawajaachana, japokuwa kuna watu wanasema kwamba hawa watu wawili wenyewe wako kwenye mikataba mizito sana, na ndio maana Zuchu mwenyewe anaheshimu sana, anajua ataharibu ugali wake akiendekeza sana mapenzi mno, anaweza akaharibu ugali wake, akaharibu career yake ya muziki. Kumbuka kwamba pale Wasafi ana mikataba mizito sana.